Maisha na Saadati TV.
Mtazamaji wangu wa Saadati TV Online, pita pita Sabasaba maonyesho, nimekutana nao na mwanasiasa mkongwe, mdau mkubwa maarufu sana nchini Tanzania, mpiganaji wa nchi hii. Bana, kwa jina mimi simjui, ngoja ajitambulishe jina lake alafu kisha atuelezee. Habari mheshimiwa.
Asante. Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha ADC Taifa, lakini juzi nimegombea nafasi ya wenyekiti. Niko hapa Sabasaba kwa ajili ya kutembelea mabanda ya maonyesho ili kuweza kupata taarifa mbalimbali na kuweza kujionea mashindano yetu, maonyesho yetu yanakwendaje. Lakini pia tumepata bahati humu ndani yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Msumbiji, na naye tumepata bahati ya kuzunguka naye kuangalia maonyesho, na sasa hivi anahutubia wananchi kwenye viwanja hivi vya Sabasaba.
Asante sana mheshimiwa. Mimi ndo mara yangu ya kwanza nimekufuatilia sana kwenye mitandao katika kupigania siasa ya nchi hii. Bana, ina mafanikio gani kwako?
Mafanikio ni makubwa. Ukiangalia miaka ya 90 kurudi chini na miaka ya 90 kuja juu, shughuli za kimaendeleo zimefanyika sana. Kwa maana ni kwamba CCM walipokuwa peke yao maendeleo yalikuwa yanaenda kidogo kidogo sana. Baada ya mfumo wa vyama vingi maendeleo yamekuwa juu. Kwa hiyo siasa ya Tanzania imeleta faida kubwa sana katika nchi yetu.
Wewe mwanasiasa mkubwa na mkongwe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, unamzungumziaje?
Mheshimiwa Samia mimi namzungumzia kama mama wa taifa. Namzungumzia kama mama ambaye anaiendesha nchi kama anavyolea familia. Kwa hiyo watu wanaenjoy, ni mama ambaye ana commitment, ni rais ambaye ana vision, ana mission. Angalia namna anavyoweza kurekebisha miradi ambayo imeachwa na mtangulizi wake. Leo Dar es Salaam nzima, plani ya serikali ya awamu ya 5 ilikuwa plani ni sehemu chache kwa ajili ya mwendokasi. Sasa hivi ni nchi nzima na mama anamaliza hiyo miradi, lakini madaraja ambayo yaliachwa, daraja la Wame, mradi wa SGR umeshafanya majaribio na sasa watu wanakwenda kwenye treni, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi. Hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi namtazama rais kama mtu mwenye commitment, mtu ambaye hapendi kuzungumza sana lakini anatenda sana.
Unadhani akikuhitaji kufanya kazi na wewe uko tayari?
Mimi sasa hivi nafanya kazi kwa sababu ukiwa mwanasiasa maana yake unafanya kazi na nchi. Kwa hiyo sio swala niko tayari, nafanya sasa hivi. Sio swala kwamba niko tayari. Kuzungumzia matatizo ya watu na shida za watu na kuzitolea ufumbuzi ni kazi unafanya katika nchi. Kwa hiyo sio kwamba akinihitaji niko tayari, sasa hivi nafanya kazi ya nchi.
Nakumbuka wakati uko katibu mkuu alikuwa mwenyekiti wako na akagombea urais, lakini baadaye mama akamtoa akamleta kugombea akawa mkuu wa mkoa. Kwa jina anaitwa nani yule?
Anaitwa Queen Cuthbert Sendiga.
Unamsemea nini sasa hivi?
Yule ni jembe, yani katika wakuu wa mikoa wa nchi hii rais amepata jembe pale. Kwa hiyo mimi nampongeza na mtakia kila la heri, hawezi kupigana. Najua anachokifanya na ni mtu ambaye namuamini katika kazi kwa sababu nimefanya naye kazi.
Asante sana. Ndani ya Sabasaba maonyesho tofauti na nyuma ambapo kipindi cha nyuma, leo unaona mazingira, unasemaje kwa serikali yetu jinsi ilivyoboresha mazingira ya Sabasaba maonyesho?
Mazingira yameboreshwa sana katika viwanja vya Sabasaba. Lakini pia nipongeze makampuni. Safari hii makampuni yaliyokuja katika uwanja wa Sabasaba yamejipanga sana. Wamefanya decoration nzuri, mabanda ni mazuri. Utafikiri ndio ofisi zao ziko huku. Kwa hiyo haya ni maboresho ya makampuni. Kwa hiyo tuwapongeze makampuni. Hili eneo hapo naloona, maeneo mengine, kila sehemu tumetembea maeneo ni mazuri. Tuipongeze serikali kwa kuweka mazingira rafiki yaliyosababisha wafanyabiashara kufanya kazi hii.
Neno la mwisho Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo.
Neno la mwisho, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kazi anazofanya, tumpe moyo ili aweze kufanya kazi kwa uhakika zaidi.
Saadati iko hewani ina muda mrefu. Wewe unaisemeaje Saadati?
Saadati ni chombo kikubwa na kifuatilia sana na tumiwa linki mbalimbali tunapofanya presi. Ni chombo ambacho kinakwenda kukua. Tunahitaji iwe TV sasa, sio iwe online, iwe chombo cha habari kwa sababu ina waandishi weledi, waandishi ambao wanafuatilia mambo, wachambuzi wa mambo. Tunaiamini Saadati TV kwa sababu ni chombo ambacho kinafanya shughuli za wananchi.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kila la heri.
Amina, amina, asante. Asante.
Alikuwa Hassan Doyo, ni mwanasiasa mkongwe jijini Dar es Salaam. Endelea kunifuatilia Saadati Online popote ulipo. Bye bye, wakati mwingine.
Angaza Maisha na Saadati TV.